Akafika nyumbani, na kwa sababu alishangaa alifanya nini, akaliweka katika wale, akaliweka katika kuku wake. Alikuwa tu na kuku wa kawaida, akaliweka pale. Na katika kwa siku nyingi kawaida tunajua ndege wakilalia mayai ama kuku, inafika mahali wanaangua. So yule ndege akaanguliwa, na alipoanguliwa akawa ni, kwa sababu ilikuwa ni yai la tai, akaanguliwa kama kifaranga wa tai. Lakini alipoanguliwa kama kifaranga wa tai, akawa yuko pamoja na wale vifaranga wengine wa kuku. Kwa hivyo wakakuwa pamoja, maisha wanaendelea pamoja, wanakula wadudu, wanakula nafaka, kama vile tunajua kwamba kuku huwa wanakula nafaka na wanatembea tu pamoja namna hiyo. Lakini siku moja yule ndege, yule tai akaona wengine wakipaa sana kule juu. Alipoona wakipaa sana kule juu, akamuuliza yule kuku, inakuwaje namna gani wale mbona wako kule juu wanapaa kule juu sana? Yule kuku akamwambia, unajua wale ni tai na sisi ni vifaranga. Kwetu ni hapa chini, sisi ni watu wa kula wadudu, sisi ni watu wa kula mbegu na punje, lakini wale wako kule juu wana uwezo huo. Kwa hivyo sisi mahali kwetu ni hapa. Kwa hivyo yule kifaranga akaendelea kukua, yule tai ambaye alianguliwa akaendelea kuishi pamoja na kuku, akijitambua yeye kuwa ni kuku. Lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba hakuwa kuku, lakini yeye alikuwa ni tai, ila aliishi maisha ya chini kwa sababu aliambiwa na aliamini sehemu yake iko hapo chini. Katika mahali tunasema Isaiah 40 verse 31, Biblia inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Baba Mwenyezi Mungu, bariki neno lako tunapoenda kushiriki kwa jina la Yesu. Sote tuseme amen. Sote tuseme amen. So neno la Mungu limetuita ili tuwe kama tai ambaye anaweza kupanda juu sana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. So Mungu mwenyewe anatulinganisha na tai ambao ni wanyama ambao wanaishi juu sana, ambao the God himself likened us to the mighty eagles that conquer the heights and the skies. Na ndio maana anasema wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Sasa hiyo kama tai ndio vile Mungu anatulinganisha. Kwa Kiingereza tunaita simile. Yaani Mungu ametuliken na the eagles, a bird that conquers the skies, ambaye huwa yeye anakuwa yuko pale juu. Na katika hadithi ambayo nimewapatia, nimewaelezea kwamba kuna tai aliyezaliwa na akaishi maisha kama kuku kwa sababu hakutambua ya kwamba yeye ana uwezo wa kuweza kufikia sehemu za juu sana. And therefore, wakati tunapoishi maisha ya chini na tunaishi kama wale kuku ambao yule tai ambaye amechukua mwelekeo wa kuku, tunakuwa tuna contradict, we contradict God's word, because God's word likened us to an eagle that conquers the sky. Lakini sasa tutakapokuwa hapa chini, wakati ambapo mambo yatainuka na hatutaweza kupaa juu ya haya mambo, basi tunakuwa tuko kinyume na lile neno la Mungu ambalo ndio linasema ya kwamba wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya na watapanda juu kwa mbawa kama tai. So they will soar up the skies.
Like the eagles. Na Biblia inasema ya kwamba watapiga mbio wala hawatachoka. So what we are saying this afternoon that tunaposhindwa kufanya hivi, we are experiencing an outward abandonment of our divine calling, a deliberate disrespect to the word of God. Tunakuwa tunaenda kinyume na vile neno la Mungu linataka tuweze kuishi. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. So we are saying, as days on this earth worsen, Christians are continuously reminded of our mission. We must be reminded of our mission. As things get worse, mambo yanapoendelea kuwa magumu vile yanavyokaa, sisi kama Wakristo kuna jambo moja ambalo ni muhimu, tunastahili tukumbushwe. So we must be reminded of our position. We must be reminded of what the word of God requires us, ama vile sisi tunahitajika tuwe kama, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna vile kulingana na neno lake anatuambia. So we have to go back to our original calling and fulfill the calling in God's kingdom. And this is to reign on this earth. Lazima turudi katika ule mwito wetu ambao ni wa kutimiza makusudi ya Bwana. Na mwito wetu ni gani? Ni ili tuweze kuisubdue ama tuweze kutawala tukiwa kuishi kama watawala tunapokuwa katika dunia hii. Unajua watawala ndio wanaongoza wale wengine. Ha? Hatutakuwa ni watu wa kulalamika, watu wa kulia kushindwa, mambo hayawezekani, mambo yametupiga. No, we shall go back to the divine calling according to the word of God na tujialign kulingana na vile Mungu anasema kulingana na neno lake. So in the world today, problems are going from worst to the worst. And of course, Christians are not exempted from facing the challenges. Hautasema ya kwamba mimi simo katikati yao katika ulimwengu wa siku ya leo. Mambo yanatoka vile yalivyo. So tunapoishi katika dunia ya leo, mambo yanaendelea kuwa magumu kulingana na vile hali zilivyo. Tumesikia juzi mafuta yamepanda, ni kweli, na nikasikia mtu mwingine akasema that sio eti mnangojea yashuke, ni muendelee kungojea bei ziendelee kupanda zaidi na zaidi. So ni wewe sasa, wakati yamepanda yakafika level hii, for you to experience God's blessing, sasa ni wewe nawe upige standard uweze kupanda katika level ya juu. Bwana asifiwe sana. That's how an eagle does. Wakati storms na nguvu za upepo zinazopiga, nguvu za upepo zinapopiga, tai huwa ananyosha mabawa yake, na anaponyosha mabawa yake, basi anapata lift, ule uwezo wa ile nguvu unapata lift ya kumuinua juu, na anapanda juu zaidi ya ule upepo ama ile storm. Lakini utakapobaki hapa chini, basi wewe utaishi kama kuku, lakini wewe ni tai. Utaendelea kula wadudu, lakini wewe ni tai. Tai hula nyama iliyo fresh. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. So we are talking about identifying our position in the kingdom of God and reaching God's plan according to his word. So there are three responses maybe that I'm going to mention, or problems that we can choose from. There are three areas. Kuna mambo matatu naweza taja ambayo tunaweza chagua kuwa. Unajua ni chaguo. Unaweza chagua. You can decide either to retreat back like a defeated soldier and that is devoid of any trace or anything or hope or anything. Ubaki tu useme mimi nimeresign, mimi nimeshindwa, mambo hayawezekani. Unajua kuna watu huwa maisha imewashinda, na mtu anaweka mikono chini anasema hapa nilipo mambo hayawezekani. Ukikutana naye anamwambia mambo hayawezekani.
Mahali nafanya kazi katika area hizo, unakutana na mtu ako na miaka 50, mwingine ako na 45, mwingine ako na 45, 46, mtu anaelekea 50. Na hana family, na hana nyumba. Ukimuuliza anakula kwa mama. Yaani wewe mtoto wako amefika miaka 50 anakula kwako. Yeye ni kuamka kwenda kurudi jioni. Hakuna kazi anafanya. Atakaa chini. Yaani such kind of life. Unakuta yani umekubaliana na hali na umesurrender, umeinua mkono. Ni kama vile tunasema askari ameenda kuvitani na vita vikawa vikali na akarudi nyuma na akasurrender kwa adui. These things are happening. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo huwa tunayapitia saa zingine, badala tuinue level ili tuendane na ile level, eh? Like right now mafuta yamepanda, si ni kweli? Si yako 214, maybe kesho atakuwa 300, na wewe uko na gari. Utasurrender, utasema gari yangu ninapaki kwa nyumba ama ninauza, naanza kutembea na baiskeli ama naanza kutembea na nini na miguu. That is a person who will have surrendered. Si ni kweli? Sasa tukikuona tunakuuliza, ndugu ni vipi? Mbona? Anasema unajua mafuta imepanda sana. So you haujainua ile standard ukakaa juu yake. Kwa hivyo standard imekupiga ukarudi chini. So hili ndio jambo ambalo ninalizungumzia. Kwa hivyo ni chaguo lako. You can decide where to be. You can either decide to be above the storm or you below the storm, and the storm will work on you when you are below the storm. Si ni kweli? Ukiwa juu ya storm, si uko juu yake, storm iko hapa chini. Kwa hivyo hapa chini haitakufikia, lakini ukiwa juu basi utaweza kufaulu. Hallelujah. Praise the Lord. We can struggle and fight believing that through our own might we can gain victory. Hiyo ni ya pili. Unaweza decide ukasema sasa ni sawa, hali ndio hizi zimenikumba, nimekumbana na haya, nimeface challenges. Unajua nilipoona kijana wangu amepitia haya, nilisikia vibaya, nikasema naenda kutafuta shule. Hatarudi hapo tena. You know, I was so bitter. Unajua ile uchungu ya mzazi. Mimi namhamisha mimi. And I decided. Akasema hapa arudi tena hata kama ni. Na nikamwambia jiandae tunaenda transfer. So nikazunguka nikazunguka nikakosa. And then nikasema hapa basi wacha nimrudishe. So sometimes mambo mengine nikazunguka kweli, tafuta marafiki zangu wote, na mimi ni teacher, ninajulikana sana. Bwana nataka shule, bwana nataka shule. Hata huku kumejaa, huku kumejaa. So ndio tunasema sometimes you can decide to struggle. Unaweza sema sasa mimi napambana na haya kichwa kwa kichwa na mpaka nitokee sehemu ile nyingine. Bwana asifiwe sana. Hii inahitajika kupambana na hali. Bwana asifiwe sana. Until you reach the other end. Bwana asifiwe sana. Or sometimes we can rise above every circumstances, knowing that we have a God who has called and empowered us to soar like the eagles. Unaweza kuamua sasa ukasema, hali ziko hivi, nimepambana nazo, nimepambana, unatumia nguvu zako, umepambana, umeshindwa. Sasa ndio sasa you will say now, I'm going to rise above the storm. I'm going to rise above the situations. I'm going to rise above all these things. And then, because I know my God, Mungu wangu, who has called me, amenipatia nguvu and he has empowered me according to his word. Amenipa nguvu ili niweze kupaa juu kama tai. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Brothers and sisters, followers of our Lord Jesus Christ, I want to tell you one thing. You as the Church of the Living God, kuna mambo ambayo ni muhimu sana wapendwa, that we are eagles with mighty wings that brings us to the skies. That is one thing you must understand. Sisi ni kama tai wenye mabawa mazito. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia tai katika hizo picha naona ametuwekea pale, utakuta mabawa ya tai ni mazito, ni yenye nguvu na yanaweza kustretch kutupeleka juu. Huyo tunamwita the king of the sky. Hakuna ndege mwingine ana uwezo wa kupanda zaidi. Najua we have read about this one.
Tumesoma sana kuhusu ndege. Ana uwezo wa kupanda zaidi kama tai. Nilisoma mahali pengine ya kwamba huyu ndege anaweza kuishi miaka 70, 70 years. Unapomuona hivyo, anaenda 35, akimaliza 35 anarusha mabawa tena, anaenda anajirenew, anarudi tena na anapiga tena 35, anafikia around 70. So sisi Mungu ametuliken hivi. So we have the dynamite that is inside us. Tuna uwezo, tuna nguvu. So it is very important to enlighten ourselves with the characteristic of an eagle should be manifest in us as the church. Na mimi nashukuru Mungu, ni kweli hii church ina nguvu kama hii. Zamani sana tukiwa ile church ingine iko pale hii, kuna kipindi nafikiri mimi ni mzee mzee hapa sana, wapendwa wengine walikuwa hapo sasa, na mchungaji alishawahi sema hapa, wakawa tu na tena walikuwa ni wa praise team. Oh. Unajua sijui ile mahubiri ya kuombewa kwa nyumba nini, wakawa wanaenda kwa nyumba pale, oh, hivyo nakuja kwa ibada ya kwanza wanaimbaimba hapo kidogo, wanachomoka. After second service wanaenda kwa nyumba wanafanya ibada. Ni kumbe walikuwa wanaanzisha church nyingine hapo, wakaenda wakaanzisha church huko, wakaendelea hivyo, wakaenda wakatengeneza church nyingine pale hivi, sitasema iko wapi maana unaijua. Na sasa juzi nimepita hapo katika ile church, that is over 25 years, 20 years, nikakuta vile vile ilianza mpaka leo watu wanapiga makofi twa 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 hey, twa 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 hey, twa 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 hey, hey. I recall sasa for over 20 years the same prayer, mahali umekodisha ndio hapo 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 mnaomba maombi yale yale mlikuwa mnaomba kipindi kile mkitutisha. Unajua kuna maombi mengine ya kutisha watu, unasikia mtu anafanya hey, maombi ya kutisha tisha mpaka watu wanaamini ya kwamba this is where, yani zamani hizo watu walikuwa wanatishiwaga sana. Siku hizi actually there's a lot of transformation. So yani mpaka leo haujapata, hakuna ile that tumeenda tumefika tumenunua uwanja tumejenga, bado tuko kwa ile preschool hapo hapo ndio tunafanyia maombi, hapo hapo ndio tunakutana lunch hour. So hakuna kuongezeka. Mlikuwa watu 5, sasa mmefika 6 for 10 years, mko watu 10. Sasa hii ni church jamani. So we are saying there must be hali ya kupanda juu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunasema hata yale mambo tunafanya hapa tunaonekana kwamba hii kanisa watu wanaendelea. Ukikaa hapa after a while unakuta maisha yako yanabadilika, na hata sio kwa sababu umefanya miujiza, ile interacting na watu, vile mnaongea mnafanya nini, unakuta tu mambo yanakubadilikia tu, blessings zinakufuata tu. Maybe hata siku ingine hata uombi, you even don't pray for items, we unakuja tu unaabudu unatoka, but as you interact with the people unakuta mambo tu yanakuwa simple katika maisha yako. So that's what we are talking about. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaweza kuwa walikuja wakiwa chini sana, people were just down. Mtu hata alikuwa eh? Mtu alikuwa hata hana hata nguo ya kuvaa, hata hana, anakuja tu anaungana na wapendwa hapa, wanakaa naye huyo, wanamshika mikono, such like things. That's what we need. That is in the church of God. So the characteristics of an eagle must be manifest. Lazima zidhihirike kama tutaishi katika neno la Bwana. Hallelujah. So we are saying that an eagle is not afraid of turbulent storms. It's not afraid of turbulent storms. Pale juu. So genuine Christians must not fear furious squalls of life. Genuine Christians. Yeah. You must not fear. Genuine Christians. Unajua tunazungumzia genuine. Because sometimes we have people by name. But the genuine ones now. Wale ambao kweli ni Wakristo wa kweli, wanastahili wasiogope. That nimesema an eagle knows that forceful winds could give its wings a stronger lift. Mambo yanapokuja, upepo unapokuja mkali, yeye anajua, oh, ni mkali, nikistretch naweza pata lift nikapanda juu kidogo, na hivyo inaisaidia kukaa juu ya yale mawimbi. And we are saying that eagles knows when a storm is approaching, and as the storms comes, the eagle will look for a high spot and wait for the winds.
As the storm hits them, they set their wings so that the wind could lift them above the storms. So what are we saying? Sisi, wakati mawimbi yanapiga ama wakati tai anapigwa na upepo mkali na mvua inanyesha pale juu, atakapo stretch yale mabawa yake hivi, itamuinua juu, itampatia lift, na ikimpatia lift, kwa hivyo hatakuwa chini, upepo utakuwa uko chini, ye ataenda juu. Maana ukipewa lift wewe unawekwa juu, you are taken up. So we are saying that as Christians we must be like an eagle which does not escape that strong winds. Instead spreads its wings to soar high. Kuna watu ukimbia pale nyumbani, mambo yanakuwa magumu. Maisha nilikuja kugundua sio marahisi vile. Unajua kwa ukiwa kijana kila kijana maono yake ni aoe awe na familia nzuri, na unaamini ya kwamba yule mtu unamuoa unajua ni malaika ama yule anakuoa, unajua this is an angel. Ndugu, unaoa malaika. Dada, unaolewa na angel. Hakuna siku itakuwa maneno. Sasa unaamini ya kwamba things are going to be very soft. Hata siku ya harusi hata ufikirii kuna jambo lingine. Hata ukiwekewa kuku wa pilau pale hauwezi kula. Si ndio? Mimi hata si kula, kuku zangu zililiwa na wengine. Si ni kweli? Oh. Mambo ni mazuri. Si ni kweli? Lakini sasa kumbe harusi inaanza kuanzia kwa nyumba mkiingia, si ndio? Hii ingine ilikuwa ni mbwembwe na sarakasi za watu. Upuzi mtupu. Hizo huwa sio chochote. Kumbe harusi iko kwa nyumba. I say, hii ingine hii ni show. Ni kama ile concert inafanywaga demonstration. Hizo ni show hizo. Ukweli wa mambo ndio huo. Mimi nawaambia ukweli. Sasa mimi sinajua. Sasa mnafanya show hapa, sisi tunacheza, tunafurahi, tunamaliza show yetu. Tunasema ndugu, tumekupatia. Dada, tumekupatia. Sasa wewe nenda. Ukifika nyumbani ndio mwanze kuoana sasa. You have not married each other. You start from there. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo ndio unaona sasa, that's what now we are talking about the real thing. This is the time you deal now with the real stuff. Bwana asifiwe sana. Yes. Hapo ndio utakuta ya kwamba kumbe kuna ups and downs huwa zinatokea. Kumbe kuna chakula huwa kinanunuliwa. Kumbe mtu aendagi na akala tu na akarudi ameshiba na anasema analala. Kumbe huwa kuna budget huwa inapigwa. Kumbe kuna school fees huwa inalipwa. Kumbe kuna nini? Kumbe kuna rent huwa inalipwa. Kumbe kuna maono ya kutafuta uwanja na kujenga nyumba. Na kumbe mtu atakwambia mimi bwana, ile nyumba nataka kuishi ni assembly hii. Kumbe kuna kitu kinaweza kukupa stress kwa kichwa. Kwa unakutana na mambo. Then that is the time if you are a man you become a man. This time you are not. Hapo unapofanya sarakasi hapa bado. Sasa unapofika pale ndio unakutana na hali ambazo sasa you have to soar above the situation. Si ni sawa? Lakini wengi hushindwa kwa sababu wakati hali zinapoinuka, wakati real stuff unapoipata, wakati standards zinapowekwa, usipopanda juu ya zile standard, nakuja kwa mchungaji hapa kijana, naambia yule dada ulinipatia ndio huyu. Sasa hebu naomba aje akae kae hapo kwako kidogo. Hakuna kitu kama hiyo. Ukae kae na yeye hapo kidogo, alafu after 1 month nitakuja kumchukua. You see now, this is a person who is not able to raise above the storms of life. Si ni sawa? Magonjwa pia huwa yanatokea na mambo mengi. So tunazungumzia wakati now things are happening na wewe umejiandaa kulingana na neno la Bwana linalosema sasa, bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. They will be above each and every situation. Bwana asifiwe sana. Mambo haya huwa yako. Usifikirie tu Ni mambo tu ya majaribu na mambo mengi. Kuna situations ambazo ni za kweli, ambazo ni principles of life, facts of life. Lazima mambo yakae vile yalivyo. Ha? Bwana asifiwe sana. Na sasa yanahitaji watu wapandishe standard. Standard iweze kufika juu ya situations zile mtu anazopitia. So tumesema that as Christians we must be like eagles, which does not escape that strong winds. Instead, it spreads its wings to soar. And with courage, we must face each and every dark situations in our lives. Kwa nguvu lazima tuweze kuface hali vile zilivyo. Yeah. Kama Wakristo, hali za maisha lazima tuweze kuziface. And by God's empowering grace, we will reach that height that cowards cannot. Kuna mahali waoga hawawezi fika. Ha? Ndege wa siku ingine mchungaji akawa anatuhubiria kuhusu ndege na akasema yule mdudu ambaye kuna ndege mwingine huwa anamsumbua, huwa anampanda pale juu anamdona dona, lakini yeye akiona hivyo yeye huwa anapanda juu zaidi. Anapanda juu mpaka yule ndege mwingine ambaye amempanda hapo anamdona dona anashindwa ku maintain that height, anashuka chini. Hapo ndio waoga hawawezi fika, watu ambao hawawezi kukumbana na hali. But you see, God is raising an army, a strong army, and this army should not be made of cowards. Inastahili kuwa ni jeshi la watu wenye courage, watu ambao wanaweza kupambana na adui vile alivyo. Eagles reach altitudes level that give them a bigger view. Ha? Unaweza kuona, anafika mahali juu, anaweza kuona mbali. So when we soar in life, we acquire a bigger picture and better understanding of the circumstances in an area. Tunapokuwa pale juu tunapata ile bigger view. Ukitaka kuona wale wamesafiri ama wale mmeona movies za simba ama chui ama nini, wakati anataka kuwinda huwa anapanda mahali juu kidogo, alafu akipanda mahali juu kidogo anajiweka pale angalau aweze kuona pale chini vile palivyo, anapata a bigger view. A bigger view inamaanisha kwamba anaweza kujua pale kuna swara, pale kuna swara, so anaweza kufanya a good calculation. So when we soar above the situation, tunaelewa, tunapata picha ya hali ya mambo vile yalivyo. Kuna mambo mengine tunapambana nayo ya maisha ni kwa sababu yanatushinda, kwa sababu hatujapata picha yake vizuri, hatujaelewa, hatujapata ufahamu wake vizuri. Lakini tukiwa juu zaidi ya zile hali, basi tunapata ile hali ya kuweza kuyaelewa circumstances zake. So we can only receive a God-given perspective when we allow ourselves to experience the most violent storms of life. That is the only time tunaweza pata ile perspective ya Mungu, the God-given perspective. Unajua kila mtu hapendi hali ngumu, ukweli. Yani kila mtu anaogopa, hata mimi naogopa. Eh? Sasa ukiimagine kila mtu, kwa sababu zinakucost, zinakushusha chini. So lakini for you to understand God, for you to know that there is a God, there is a God who is able to take me. That is the only time when you go through challenges. Hapo ndio utaona Mungu amekutoa na utakuwa na ushuhuda wa kusema this is God. This is God. It's not my own making. Sio eti ni mimi nimefanya, kumbe ni Mungu ameniwezesha. Nilijaribu kwa uwezo wangu. Kuna hali ushawahi kupitia, ukajaribu, hata saa nyingine ukapigia marafiki, unapigia rafiki yako, akiona simu anaangalia hivi, inaita, inaita, alafu mwisho ndio anachukua pale ikaribia kukata. Ni kama alikuwa anaona tu ningeacha, lakini anachukua tu kidogo hivi, ukimpigia kesho hata ashiki. Yani even friends, People whom you count on, watu wale unawatarajia. Sometimes they could even be family members. Umepitia hali na unaona ya kwamba kweli mimi nimebaki mwenyewe. And at that hour of need, at that point of Mungu anashuka, anakufungulia njia. Bwana asifiwe sana. Mungu anakufungulia njia, unakuta unaweza kubarikiwa, unakuta yale mambo yanaisha, unakuta unapata kuweza kupata pumziko. So we are saying is that for when we go through storms, we soar high above the situation and receive the revelation from the Almighty God. We are saying that every challenge becomes an opportunity for us to level up in our passions to love God. Every challenge becomes an opportunity. Kila hali ya changamoto inakuwa ni nafasi yako zaidi ya kumpenda Mungu zaidi. So we are saying that every challenge becomes the way for us to see God's greater victory and power. And every challenge sometimes become our stepping stone for us to innovate and improve the ministry. That is in the ministry. Unakuta tunapopitia hali hizi, ile changamoto umepitia inakuwa ni nafasi ya wewe kumtukuza Mungu zaidi. Na hii inatakikana wakati tumepaa pale juu, tukawa na a good view, a good view and understanding of the situation. Point number 2, tunasema that an eagle has eyes with exceptional capabilities. Huyu tai ana macho yanaona sana. Genuine Christians must have that God-given vision. That God-given vision that enables them to see life clearly. That God-given vision. Ni kama hiyo ninayozungumzia. Ukiungana na watu na mkae miaka 5 na mlikuwa watu watano na unapata baada ya miaka 5 mko watano, usipohama utakuwa kuna matatizo. That is the truth. Yaani tuko watano. Eh? Na bado mko watano after 5 years. And that is a church that you have joined. Aya, hata mimi nitahama. Mimi sihamagi makanisa lakini hiyo mimi nitahama hiyo. So we need sometimes lazima kuwe na kuona. Eh? As mature Christians, one truth that we must always remember ni kuwa from the book of Proverbs 29 verse 18. Biblia inasemaje? Where there is no vision, then people perish. Maybe waza tuwekeo. Sasa ni vizuri uelewe that ile vision ni muhimu sana. Kama huyu ndege lazima anaona. So we must be like the eagle when it comes to vision. Kama vile Biblia inatuambia kwamba pasipo na maono. Maono ni nini? Maono ni kuona. Nafikiri hiyo ndio tafsiri vizuri. You are able to see. You are able to focus. You are able to have a perspective, an expectant, a goal where you want to reach after some period of time. Ndio hiyo, pasipo na maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikae nini? Ashikae sheria. So an eagle has sharp vision, sharper than a person who has a perfect vision. An eagle has a good vision that enables it to live with direction. Sasa vision inafanya watu wawe na mwelekeo. Na huu mwelekeo for an eagle, whether it is for finding food maybe, ama katika hali ya kupanda juu kulingana na hali ya hewa vile ilivyo mbaya. So as Christians, kama watu waliokoka, we must be able to have that God-given perspective so that we may be able to determine God-given perspective. Ha? Kuna maono ya kiungu. Ha?
Kwa nini tunamtumikia Mungu? Kwa sababu ametupa vision. Kwa nini unaenda kuanzisha ile ministry pale? Because you have the vision. God given vision. Ama unaenda kutafuta kazi? Ha? Sasa that's what we are saying. Oh, God given perspective. Ule mwelekeo wa kiungu utatufanya we must be able to determine what is pleasing in God's sight. What is part of God's sovereign plan in our families, church and even the country. Ha? Sasa hii ndio muhimu sana. Mwenyezi Mungu ana mpango gani na jamii yangu? Ana mpango gani na church? Ana mpango gani na hata nchi yetu? Ni mahali penye maono. Sasa hii tuko na mchango tunafanya kule kwa online WhatsApp group. And it's because we have a vision. We have a vision to build classroom. Na sio kujenga tu darasa. Yaani nini? Kujenga darasa lakini za ghorofa zenye hivi. Unaona? That is a vision. Inatupatia perspective, mwelekeo. Na mahali kama hapo watu hawezi gombana. Mtagombana saa ngapi na mko mbio kufanya mambo? Ha? Hamtaanza ku, yani watu wakikaa idle ndio kunatokeaga nafasi ya kuwa na maneno because they are not doing anything. To have God's vision is to see the world through the eyes of God's grace and power. Hii ndio watu wamekosa. Na wanasiasa hawana hii kabisa. Ha? Kile mwanasiasa anakuaga nayo zaidi ni kuona miaka 20 yeye atakuwa nani. Atakwambia kama sasa ni MCA, baada ya miaka 10 mimi nitakuwa mbunge. Baada ya miaka 10 mimi nitakuwa governor. Hiyo ndio wako nayo. But then we are saying that we must see the world through the eyes of God's grace and power. Vile Mungu ametuneemesha na vile Mungu anaweza kutuwezesha. That is very important. So with our eyes, let us appreciate our past, our present, and our hope that is in the future. Tutasema jana tulikuwaje? Jana tulikuwa hatuwezi kununua, tulikuwa hatuwezi kulipa stima. Jana tulikuwa hatuwezi lipa maji. Jana hata tulikuwa tunachanga tulipe nyumba ya mchungaji. Tulipe rent. Jana tulikuwa tunafanya hivi. Sasa na saa hii tunafanya nini? Na saa hii tunafanya hivi. Saa hii tumefanya hivi. Na kesho tunafanya nini? Na kesho tuna maono ya kufanya hivi. Hatutamalizia pale kwa kujenga darasa. Tutatoka hapo tuseme sasa tunataka kununua truck. Ha? Tuwe tukitaka kwenda mahali vyombo vinafungwa hapo, tunaenda mahali kwa injili. Tuwe na truck kubwa ya church. Tutatoka hapo tutasema tunataka kufanya hivi. You know, that is a vision. And this one is what an eagle has. So from the book of Proverbs chapter 3, pale 5 to 6. Tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. For Proverbs, naweza soma tu hapa kama uko mbali kwako. Semaje? Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Yeah. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. That's what the Bible, Biblia inavyotuambia tufanye. Na katika haya Mungu atanyoosha mapito yetu. Lakini sasa ni mpaka utakapojua wewe umelinganishwa na tai ambaye kuishi kwake sio chini, ni juu. Anaishi above each and every situations, each and every storm that he encounters. Yeye akiona hapa chini pamereji, anapanda juu. Anakaa huko chini kukiwa sawa, anarudi. Sio kila hali zinampata yeye. As we are just about to end up, number 3, an eagle confidently knows that it is created for the sky.
An eagle confidently, that is the word, knows that it is created for the sky. Brethren, you must never forget your purpose and calling in Christ Jesus. Huyu ndege anajua yeye ni wa huku juu, sio huku chini. Eagles choose the tallest tree in the area to build their nest. Eagles never get tired of soaring up the sky. And eagle teach their eaglets how to fly. Kuna picha tumeonyeshwa pale akifunza watoto wake jinsi ya fly, jinsi ya kupaa. Sio yeye anapaa mwenyewe, yeye anapaa, lakini bado anajua ya kwamba we are meant for the sky. Do you know your position? Je, unaelewa nafasi yako? An eagle never forgets that it is made for the high places. Hata mahali anajenga kiota ni pale juu kabisa, ambapo wanyama wale wengine hawezi fika. So, soaring eagle is made to conquer the sky. Unaona huyo? Ndio hiyo picha ilikuwa nataka kuiona. Anafunza watoto wake, au ni watoto wake. Anawapeleka juu na anawafundisha that they must be able to fly like the mother eagle. Hata waacha tu, na hivi ndio tunastahili na sisi tufanye. As Christian, it is a tragedy for us to forget our calling as eagle. Inakuwa ni tragedy. Tragedy ni kama jambo baya zaidi kutokea. To live apart from our God-given mandate is to render our existence meaningless. Kuna mpango wa Mungu. Kila mtu ana mpango. Mungu ametuita na mpango. Everybody. Imagine kila mtu hapa ako na jambo. Hata yule asimamagi hapa, hata yule ameketi hapa. Juzi niliona dada mwingine pale kwa wall. Hakuwa very active hapa, lakini nimefika kwa WhatsApp amechangisha pesa nyingi. Hata nikamwambia, "Hai, huyu huwa anakaaga amenyamaza hivi church. Kumbe kuna mambo mengine yeye anaweza zaidi." Wakati mimi nimeng'ang'ana najulikana sana na kila mtu hapa na nimepata 11,000 na mia ngapi sasa, na kila mtu ananijua, hakuna mtu anijui. Mwingine hata hajawahi simama hapa amepata almost 60 na hata hakuna siku moja hajawahi simama hapa, hakuna mtu hata anamjua, hata nikikwambia hata umjui, lakini kuna mambo anaweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Yes, that is it. So we are saying we must not forget our mandate. So when we live apart from our God-given mandate, this is the same as rendering our existence or making our existence meaningless. Kila mtu ana jambo. Kila mtu, as long as umeingia pale, uko na jambo unaweza kufanya. So it is our God-ordained destiny, one, to exemplify divine strength in every situation. Kuonyesha nguvu katika kingdom. Tuna exemplify divine strength, nguvu za kiungu katika hali zozote zile. And also to spread God's message of salvation in Christ Jesus. Kueneza neno la wokovu kwa kila mtu. To live as a holy and a chosen priesthood and nation. To live as a holy and a chosen priesthood nation. Kuishi maisha ya utauwa na kama milki ya Mungu. That is our God ordained destiny. And to make his name and ways known to all mankind. That is what we're supposed to do. So, sasa hii sio wakati wetu. This is not a time for us to act like the chicken. Kama yule kuku. Hapana, ambaye alikuwa ni eagle. It's not a time to have a defeated stance. It's not a time to cry and question God's sovereignty, yani kulia Na kuuliza maswali. Kweli Mungu upo kweli? Ha? Fanya kama Gideoni anamuuliza, kama wewe kweli ni wewe umesema Mungu, naomba hivi. Kama Mungu anafanya, kama ni wewe Mungu tena naomba udhibitishe. Kama ni wewe Mungu naomba. Hapana, that is not the time. It is our perfect moment to heed to God's word. Yaani ni wakati wetu muhimu sana wa sisi kama Wakristo kusikiza neno la Bwana. Nalo neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Sema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Sasa hili ndio neno la Bwana. Sisi tusimame na hili neno ya kwamba we shall soar on wings like the eagles, because that is the divine plan of our lives through Christ Jesus Christ. Naomba tupigie Bwana makofi. Our dear Heavenly Father, once again before us, tunapenda kushukuru kwa sababu umeweza kutushirikisha neno lako. Neno hili likapate mizizi katika maisha ya watu wako. Wakatiike moyo katika hali zile zote wanaweza kuwa wamepitia changamoto za maisha, changamoto za kushushwa chini. Bwana ukawawezeshe, wakakusimamia wewe katika ufalme wako kwa yote yale wanayoyatenda. Wawezeshe Bwana. Ewe Mungu, wewe ni Mungu wa baba yetu, Bwana Mwokozi wetu. Nakushukuru kwa neno hili, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.